Nyesha mnyama atakiwa apate goli tatu ndani ya dakika, yani ndani ya Chagamba unazungumzia dakika 15 mnyama kashapata goli mbili. Ismailia akashusha mvua pale. Wewe unafahamu masiala ni kuangalia Chagamba hii thank you watu sita sijui saba kwa wakati mmoja.
Aya.
Chagamba muda mdogo uliobaki.
Sema mimi Joshua Mutale kaniuma.
Tuna mambo mengi Chagamba. Joshua Mutale, yule sikia ataka mwenyewe bwana wewe.
Budo. Messi.
Hitaji usalama. Dickson Job, Ibrahim Bacca wanaweza wakacheza na kadi ya njano kuanzia dakika ya 5 ya 7 mpaka dakika 90 wakamaliza. Lakini Shomo hawezi kucheza kwenye kadi ya njano. Mchezaji gani anacheza national team yupo form 2?
Hapa nani atakubali?
Alafu kipindi hiko Chagamba unaizungumzia wewe Chagamba, Burundi ina viumbe kutoka Ulaya. Wanamwambia ETN wewe mbona tulete watoto wa shule hapa?
Wa nini sisi hawa?
Chume poli yao. Au Tripoli wameweka bilioni 13 kwa Fiston Kalala Mayele. B 13.
Watu wamekasirika.
Alafu hapa wanamume wanaambia Fiston Mayele tumeandika vibaya hujaipenda au?
Sasa ndo au tubadilishe.
Au tu masista vivi message haviishi. Mbona sisi tumeenda kumcheki mtoto mbona alambi ulimi?
Kama hatumo
Alambi ulimi. Sisi wote tulilamba ulimi. Kibubu ndo maana nikakwambiaje Chagamba mimi niombee dua niwe na miela kama Mohamed Dewji, alafu niwe na mapenzi hivi hivi kwa Simba yangu.
au shachelewa. Shachelewa. Shachelewa.
Wewe kwa kadari ya Mungu hata sijachelewa wewe.
Kumbe wasubiri kadari.
Juu tunazungumzia msimu akicheza tena Azam ujue. Ujue anaenda kucheza msimu wa 4 ujue.
Ndio. Bado mnamsajili nyewe kwa maneno.
Usijisaulishe. Sasa msimu wa 4 Chagamba twende tukamchukue Feisal free msimu wa 5 Chagamba kweli sisi tuna akili.
Ndio.
Sasa wachambuzi Chagamba kuna vitu wanatuingiza chaka. Yaani mtu anaenda kumzungumza Gilimugisha Chagamba, unaweza ukasema Gilimugisha kama Chobwedo rafiki yangu.
Kama kwamba unaenda walipigia simu live akawatukana.
Kocha la boli. Kocha la boli limenyoka afu ile umeona ule Aniset, ile ni kopi.
Hii.
Aniset yule anashika viatu anampeleka Matilala uwanjani.
Ai, chuma kimetua au bado?
Huyo mwanamume. Chagamba, Simba sio moja.
Ipi na ipi?
Simba zipo nne, kuna Simba Champions League, kuna Simba NBC, kuna Simba CRDB, alafu kuna Simba Muungano.
Ya kwanza hiyo. Ya pili hiyo. Ya tatu. Utofauti wake?
Wa kwanza ndo anashuka Matilala. Huyo Matilala kapeleka taarifa kwa Libasa na Aniseti.
Sawa.
Katika nyinyi wawili jichagueni nani akae benchi.
Ai, mimi naje Omari ndo nani yani?
Hapana. Acha mambo yako. Omari au mjusi. Tulimchukua kutoka Mashujaa huyo.
Ah, yule alikuwa namba 8.
Akapiga sana shoka kwa Digea. Digea kaja Manchester, Dinjeko kamfunga sana Digea. Njeko akipiga mbali mwana amepita kwa pani.
Ya mbali. Orodha ya watorokaji, eti watorokaji. Orodha ya wachezaji ambao hawataki wote. Wakawatia kwenye peji moja, thank you moja kubwa. Hii.
Sawa tunamsifu Matilala, umemuona wapi mara moja? Ndio pale. Unajua. Unajua.
Kutetea chako. Heli.
Chagamba, wale jua Tripoli pointi zao ndogo.
Ndio.
Ushanaelewa?
Ndio.
Mimi naomba wale wakutane na Yanga wale. Ombi langu.
Karibu sana Touchline, karibu mahali pekee ambako tumekuandalia stori za soka kutoka hapa Jikoni Station, huku tukiwezesha na wababe wa kubeti ambao ni KingBet. Hawa wanakupa ofa nyingine mpya, promo kali kabisa ya one hapo. Maana yake ni kwamba kama timu ambayo umeibetia ikiweza kuongoza kwa goli moja tu, mkeka wako umeshatiki na mkwanja wako unaingia moja kwa moja kwenye akaunti yako. Imagine KingBet wanakurahisishia kazi ya kubeti kama mwekezaji. Mkamaria, hamia KingBet leo hii ili uweze kufaidi option ya one up, ambapo timu yako ikiongoza goli moja basi mshiko umeingia moja kwa moja kwenye akaunti yako. Bila kusahau kwamba tuko na Serenti Sauna. Hawa ongeza nguvu kinga yako ya mwili ili uweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, huku akikupa huduma tofauti tofauti ikiwemo sauna ambayo hii inakuondoa taka mwili pamoja na kukuondoa sumu mwilini. Bila kusahau zipo huduma zingine kama stima, masaji pamoja na scrub utazipata pale Tabata Kinyerezi wanakopatikana Serenti Sauna. Usisahau pia tuko na Twende Ride ambao hawa wanakupa usafiri salama, haraka na nafuu zaidi, na hivi sasa ukiwapata mkoani Dodoma, Morogoro pamoja na jiji la Dar es Salaam. Ukitaka kujiunga kwenye huduma ya Twende Ride ama jamii ya Twende Ride, download application ya Twende Ride inayopatikana majukwaa ya App Store pamoja na Play Store. Mara baada ya hapo, jiunge kupitia namba yako ya simu, na baada ya hapo utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako tayari kuanza kutumia huduma bora za Twende Ride. Usisahau tuko na Kauga Kanzu Classic ambao hawa wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wakipatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Taarifa njema zaidi kutoka Kauga Kanzu Classic itakujia hivi suni, hivi suni. Unayemwona hapo mbele yako ni Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji. Wengine wanapenda kumuita Dimitar Pantev, Patrice Lumumba, Motsepe mwenyewe, Infantino mwenyewe, jitu la mpira, jitu la soka ukiwa ndani ya Unisoka, Dimitar Pantev kwema.
Leo nite Shabani Kisiga Malon.
Shabani Kisiga Malon au Chico Modise.
Tiko Modise.
Ndio.
Au Fidel Castro.
Fidel Castro huyo.
Ibrahim Traore. Omar Gaddafi.
Omar Gaddafi naye.
Yasini Arafati.
Asante.
Si unanielewa?
Ndio.
Che Guevara.
Yasini Arafati.
Wanangu wananiita. Sio mimi, wanangu.
Yasini Arafati nani? Nani?
We janja.
Haya, zamani zamani.
We janja, wanaharakati au wajui.
Wa zamani.
We mwamba kanusulika kufa mara tatu ajali ya ndege afu mwanamume anatoka. Yasini Arafati.
Yasini Arafati chuma hicho.
Chuma, Nelson Mandela.
Hatari. Nelson Mandela huyo.
Lumumba.
Patrice.
Wananiita.
Hatari. Wanafamilia, mimi nataka niwakumbushe tu ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 ndio tunakwenda kutamatisha jambo letu la kwenda kuwaona watoto yatima pale Tuangoma, kituo cha Safina. Ukumbuke ya kwamba ilikuwa ni kampeni ya takriban miezi 4. Tulikuwa tukizungumza wewe pamoja na sisi kwenye kile ambacho imekuwa ni ada yetu kukifanya kila msimu wa kimichezo unapotamatika kuelekea msimu mwingine. Hapa katikati hapa tunakusanya kile ambacho tumewezesha kama familia, na tuseme tu tunajivunia sana kuwa na mwanafamilia kama wewe ambaye kwenye matukio yote huwa unashiriki. Lakini nisahau kuambia kwamba chochote ambacho utakuwa umewezeshwa wewe ambaye mpaka hivi sasa haujatoa chochote, unaweza ukaja nacho pale, ama unaweza ukakiwasilisha kwetu kabla ya siku hiyo, ama unaweza ukatumia pesa taslimu tununue ambacho wewe utakihitaji kwa ajili ya kuwapelekea watoto yatima. Ukumbuke ni tarehe 1 mwezi wa 8 2026. Tia neno Miraji.
Kikubwa kuombea dua wanafamilia. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awajalie afya njema. Toe tujitoe. Namba ya mchango ni ile ile 0769 43 49 67. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja. Ndani ya Tanzania ni Vodacom, nje ya Tanzania ni M-Pesa.
Hapa Miraji umekosea. Ndani ya Tanzania? Ndani ya Tanzania nini?
Vodacom au M-Pesa.
Afu nje ya Tanzania? So ukweli haibadiliki chochote ikiwa nje na ndani haibadiliki. Yale yale.
Inaitwaje?
Ni M-Pesa Vodacom, kule pia M-Pesa Vodacom.
Basi wamenielewa familia.
Bwana, kama alivyomaliza Miraji, lakini Miraji, hebu tuzungumze hapa, kuna kitu kimoja nilikiona jana. Kwanza Simba wamenifurahisha
Wamekufurahisha na nini?
sana. Katika kiti wamenifurahisha zaidi ni kitendo cha kuchukua orodha ya watorokaji, eti watorokaji. Orodha ya wachezaji ambao hawataki wote, wakawatia kwenye peji moja, thank you moja kubwa mno. Tofauti na msimu uliopita tulikuwa tunaambiwa saa 1 nenda kwenye Simba App kuna taarifa, wanamwacha mmoja. Saa 5 wanamwacha mmoja, saa 7 wanamwacha mmoja. Yaani ndani ya siku nzima masaa 7 wanaacha wachezaji 7. Tumekaa tunasubiria hivi. Msimu huu mmekuja kivingine. Majina ya watoro wote, eti watoro. Wachezaji wote mmeweka pamoja, fukuza wote.
Chagamba, hilo neno la watoro limekufurahisha kwa sababu sio bahati mbaya. Wewe Chagamba, wewe kwenye taarifa za Simba una unafiki kweli, una unafiki sana kwa sababu hiyo taarifa kwanza, yani unaongea huku ukiwa na furaha, una tabasamu kubwa sana kutoka kwenye moyo wako.
Sio hivyo. Yaani hapa nimeona majina Kwanza hiyo watoro imetoka wapi?
Na vijembe kibao, mara watoro, mara bahati mbaya, umerudia tena watoro, bahati mbaya. Sasa bahati mbaya gani Chagamba? Kila mstari unakandamizia watoro.
Mimi mmenifurahisha wachezaji 7.
Chagamba, huo ndio mchezo wa mpira.
Piga wote chini.
Alafu subiri nikwambie kitu kimoja. Chagamba, muda mchache sana.
Muda mchache.
Muda mchache sana kwa sababu ukija kuangalia tarehe 20 timu inarudi kambini.
Ndio.
Umeona tarehe 24 tunatakiwa tukashiriki mashindano ya CECAFA.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuondoke na kikosi ambacho tunajua msimu ujao ndio kinaingia.
Ndio kinaingia mashindanoni.
Kwa hiyo muda mdogo sana Chagamba. Na mimi nakwambia ukweli au bado hapo.
Bado. Hii kurasa ya kwanza.
Bado hapo kuna wachezaji kama wanne hivi.
Wamebaki.
Sasa hivi ndio
Mnachekecha chekecha.
kwenye maelewano kwa sababu wana mikataba. Tupo kwenye maelewano kwa sababu muona Awesu Awesu. Huyo Awesu Awesu alibakisha mkataba mwaka mmoja na mnyama.
Okay.
Kwa hiyo watu wamekaa chini wamemalizana.
Ndio.
Edwin Balua naye vile vile alikuwa na mkataba mwaka mmoja. Umeona Budo, unajua Chagamba ule msimu ambao alikuwa na usajili wa kina Budo, kina Jean Charles Ahoua. Umeona kina Awesu Awesu.
Ndio.
Yaani Chagamba ni wachezaji wachache sana waliopewa mkataba miaka miwili.
Ah, okay.
Wachezaji wengi walipewa mkataba miaka 3, wachezaji wengi walipewa mikataba miaka 4. Kwa sababu msimu ule tulisajili wachezaji wengi sana vijana alafu akiwa na vipaji vikubwa, kwa sababu ukimwangalia kama Edwin Balua kipindi ambacho tunamchukua Tanzania Prison, Umemuona kabisa ni mchezaji wa aina gani.
Alikuwa moto.
National team kaanza kuitwa kabla hajaja Simba. Umeona anatoa national team, anatoa kwenye klabu yake.
Ndio.
Kwa hiyo kuja unyamani ilikuwa sahihi. Kwa umri wake kumpa mkataba miaka 3, miaka 4 ilikuwa vile vile sahihi.
Ndio.
Mwangalie Joshua Mutale.
Yani
Chagamba tumemwona kwenye mashindano ya kimataifa na vile vile national team alikuwa anacheza. Ukiangalia umri wake ulikuwa unaruhusu utapompa mkataba miaka 2 kaja kuwaka, mchezaji anaondoka free.
Unatakiwa muuze.
Kwa hiyo kipindi kile Chagamba wachezaji wengi walipewa mkataba miaka 3, miaka 4.
Ila
Ndio maana Chagamba msimu huu, si ndio? Tunakaa chini na wewe bwana, bado mwaka mmoja au miezi 6, tunaelewana vizuri, kila la kheri.
Ila mimi Miraji.
Na ukija kuangalia Chagamba, hii thank you watu 6 sijui 7 kwa wakati mmoja, Chagamba muda mdogo uliobaki.
Sema mimi Joshua Mutale kaniuma.
Tuna mambo mengi Chagamba. Joshua Mutale.
Budo.
Ah, yule sikataka mwenyewe bwana wewe.
Messi.
Ah, yule kataka mwenyewe. Mwenye ufalme wake si umeona. Sasa yule alimpokea kipindi yupo kule. Akaambia wewe usitake kwenda kuniharibia namba zangu. Akamchomolea uzi wa sehemu za siri. Ah, Joshua Mutale.
Budo Messi.
Budo kipo wapi? Alikuja vibaya ila bonge la mchezaji.
Hivi kwani yuko wapi sasa?
Ah, mimi najua. Ah, mimi Hapana.
Hamjamficha je?
Hapana.
Mwingine hivi Miraji, Omari Omari ndo nani yani?
Hapana. Acha mambo yako. Omari Omari au mjusi. Tulimchukua kutoka Mashujaa huyo.
Ah, yule alikuwa namba 8.
Akapiga sana shoka.
Ah, alicheza
Msimu huu alikuwa Mbeya City.
Kabla ya huu kuna mechi ya kwanza nakumbuka Alicheza dhidi ya Pamba.
Umeona? City.
Tulikuwa tuko Mwanza, unamkumbuka?
Namkumbuka.
Ah, yule kijana.
Omari Omari alikuwa anaitwa Pogba huyo.
Ah, Pogba. Lakini hapa Miraji hapa kuna Pin Pin Kamara.
Alipokuja Unyamani tulikuwa tunamuita Pogba. Pin Pin Kamara.
Musa Pin Pin Kamara.
Ah, sasa Chagamba.
Nasikia amepiga kibunda yule.
Ah, thank you Pin Pin Kamara. Thank you Pin Pin Kamara. Imeanza juu kwa benchi la ufundi.
Ah.
Yeah, Steve Barker. Steve Barker akasema hiyo ni kamari.
Hataki kubeti.
Yeah, hiyo ni kamari. Chanelewa, atanipa kwenye uwanja wa mazoezi, atanipa kwenye mechi za kirafiki. Lakini mechi za ushindani huyo bado. Umeona, na sasa hivi ukija kuangalia tunahitaji mtu ambaye alikuwa tayari zaidi ya tayari.
Ndio Mamadou Tanja Kasali.
Chagamba mimi nakwambia ukweli, Kasali Chagamba kuna vitu kidogo tu, kuna vitu fulani fulani tuongezewe.
Miraji Pin Pin na Kasali.
Mimi mwenyewe naridhika Kasali kuendelea kuwepo.
Ah.
Haki ya Mungu nakwambia. Yaani mimi nina hofu na kocha wa makipa.
Ah, okay.
Kwa sababu mimi Chagamba mimi simeona kwa De Gea. De Gea kaja Manchester, Dinjeko kamfunga sana De Gea.
Ya mbali.
Akipiga mbali umeona imepita kwa pani. Ah, Ferguson akajiuliza, hii inakuwaje?
Mbona zikipiga mbali zimo?
Kwenda kupima macho mshikaji wangu kumbe mbali haoni.
Ai, kama micharazo tu.
Ferguson akasema mimi nilikijua hiki kitu.
Kwamba huenda huyu haoni.
Madaktari wakafanya shughuli yao De Gea yule pale. Akatupa kombe, ushanielewa? Kwa hiyo huyu Kasali shida yake ni moja Chagamba. Yaani anashindwa kujiamini kwa mpira wa mbali.
Yaani mimi
Ushanielewa? Lakini Chagamba hapa na hapa. Ah, wewe Chagamba wewe. Kama chila fetilo likijitupa imegonga hapa haimo.
Ah, ila mimi nikikumbuka Musa Pinpin kama ana Tripoli pale Benjamin Mkapa kwanza aliwalaza na viatu.
Chagamba hayo ndo maisha ya mpira. Hayo ndo maisha ya mpira.
Kwa mmemuuza.
Yaani Chagamba hayo ndo maisha ya mpira. Yaani Chagamba lazima aende ibaki story.
Sawa.
Lazima aende ibaki kumbukumbu.
Sawa.
Lazima aende anaingia anakuja kukumbusha umemwona huyu mwanamume. Sasa mwanangu unatakiwa ufanye zaidi ya huyu kwa sababu hapa katoka kiumbe. Hayo ndo maisha ya mpira Chagamba. Yaani maisha ya mpira unataka kama sanda, sanda yenyewe ikiingia kwenye kaburi inaoza. Wewe vipi babu wewe? Hebu tuache kidogo bwana.
Sawa, nachamuka
Yaani wewe kwenye mambo ya Simba unang'ang'ania.
Nachamuka na bwe.
Ndio maana mnawachelewesha wale, mnawachelewesha kwa matajiri. Acheni mambo yenu.
Akina nani hao?
Wewe hujui.
Akina nani?
Chama lako hilo.
Inachelewesha kwa matajiri kina wewe.
Watanzania wenzetu wanachelewesha. Si chama lako hilo. Sisi umeona bwa mdogo Mbegu. Tunataka wanyoshe tu wale Waturuki. Kale maisha bwa mdogo, kale kidagaa. Maisha mpira.
Wacha.
Mbegu ana watu. Shafu lile limetoka kwa Mbegu, sasa unapepesa macho vipi? Viongozi wa Simba kwa Mbegu wanasimamia jambo hili Hawataki, sijui unanielewa.
moja. Akafanya majaribio tu.
Majaribio, eti majaribio ya miezi 6 hawataki viongozi wa Simba.
Unataka
Viongozi wa Simba wanataka majaribio siku 7 tu. Kama imeshindikana.
Imeshindikana arudi.
Mimi pale nimeelewa. Wa miezi 6 majaribio gani hayo?
Lakini Miraji, mbona Chamua alikuwa anawafaa?
Nani?
Karabo.
Ah, yule nilimkataa mimi kitambo, umesahau.
Uko anasema anageuka kama Scania.
Ah, mimi yule nilimkataa kitambo. Beki gani anageuka vile labda? Hapana.
Yaani akitaka kugeuka kwenda posta, anaenda mnazi mmoja kwanza.
Hapana, Chagamba, Chagamba, mimi kipindi ambacho nacheza mpira, mimi eneo lile nimecheza.
Beki wa kati.
Beki wa kati. Sasa si namba 6 nimecheza, sasa namba 6 si ndio beki wa kati huyo?
Unajua namba ngapi hujacheza?
Eh?
Goalkeeper.
Mimi golikipa, ushanielewa, namba 9 sijacheza.
Haujacheza. Ila hizi zingine wamekuweka weka hivi.
Mo eh? Ah, Chagamba eh. Hilo jibu. Shida yako wewe unauliza majibu sio maswali. Sasa wewe Shamo rafiki yangu akikupa mgongo tu ah. Wewe Chagamba rafiki yangu ukimpa mgongo tu kasoma namba. Ah, hapana, hapana, hapana.
Ile
Mimi Chagamba beki yote ambaye sio na spidi wakati. Ndio maana mimi namkubali sana Ibrahim Bacca, namkubali sana Dickson Job.
Watu hapa hapa.
Ehe, wana madhaifu yao lakini kwenye spidi wanakupa. Kwenye mapambano wanakupa. Umeona kuna mapambano fulani ambayo yanahitaji usalama. Dickson Job, Ibrahim Bacca wanaweza wakacheza na kadi ya njano kuanzia dakika ya 5 ya 7 mpaka dakika 90 wakamaliza. Lakini Shamo hawezi kucheza kwenye kadi ya njano kwa dakika 20 tu, kama mechi na pressure, Shamo mtoe.
Mtoe mapema.
Atachukua nyekundu huyo.
Ila ile.
Au zaidi ya hivyo, lawama atapewa refa, kambeba, lakini atakuwa na matukio mengi. Ndio maana mimi Shamo alivyoondoka, nikafanya hivi. Mola, umepokea dua langu.
Sasa Miraji, hivi Valentine mliachana naye au ilikuwaje?
Noma.
Mlivunja kabisa eh?
Noma. Noma mkataba alivunja yeye mwenyewe kwa sababu kipindi kile kamuona Hussein Shabalala na Shabalala tena kang'ang'ania kama ruba, akaona yeye nafasi apewi.
Aliomba kuondoka. Basi jamani.
Akija kuangalia Chagamba yeye anahitaji kucheza national team ya Burkina Faso. Mola akaona hapana. Hapa mimi siwezi kucheza hapa. Kwa hiyo jambo alofanya la msingi, na muda si mrefu atatangazwa Singida Black Star. TRA pale saleta manyangu pale.
Ile akajifanya kama hapa watu wakapita.
Sasa. Kwani uelewi?
Alafu kumbe kaenda kule kule.
Hauelewi, alafu atakuja kukagua na kuta anayo ya go and return.
Aya, kaona ai.
Kuangalia juu anakuta ya mheshimiwa, akaona.
Ai.
Alafu kuja kuangalia mbili bila. Chama la nani la juu linasogea la mheshimiwa, akaona tunaijua hii.
Hamtaki la tatu
Hamjui Etienne Ndayiragije. Namkubaliki hapo tu mwanangu.
kwenye misimamo.
Etienne Ndayiragije? Etienne Ndayiragije Chagamba, yani ni Mwafrika mwenye roho ya kizungu. Yaani Mwafrika mwenye roho ya kizungu.
Mwenye roho ya kizungu.
Shanelewa.
Ndio.
Ukimpa kwenye uwanja wa mazoezi, ukipambania pointi 3, angalii una level gani.
Anakupa mechi.
Umetoka B, C, C, anakupa mechi. Si hao. Gilimugisha si unasikia huko Chagamba. Mbona bilioni 8 huko Tripoli amemwekea bilioni 8 ya Kitanzania na vichenji.
Watu wanazidi kupasuana huko.
Sasa angalia msingi wa Gilimugisha umetoka wapi. Etienne kamtoa mashindano ya shule huko, polini huko. Yule Gilimugisha anaenda kucheza national team ipo form 2. Mchezaji gani anacheza national team ipo form 2?
Hapa nani atakubali?
Alafu kipindi hiko Chagamba unaizungumzia wewe Chagamba, Burundi ina viumbe kutoka Ulaya. Wanamwambia Etienne, wewe mbona tulete watoto wa shule hapa?
Wa nini sisi hawa?
Chuma imetoka Newcastle, mbona tulete watoto wa shule kocha? Anaambia shughuli yake utaiona. Wewe si beki. Wewe si beki utamkaba huyo.
Twende ukakabe.
Wewe kama Robinho, analala kushoto analala kulia.
Twende mbele.
Baada ya dakika 90 wanakuja kumuuliza Etienne, huyu mtoto umemtoa wapi? Ah, wewe si ulitaja yeye mwanafunzi wa shule. Nimemtoa kweli shuleni.
Kaba sasa.
Etienne huyo. Sijui unanielewa, ni kocha ambaye hapendi longolongo.
Ndio.
Hapendi longo. Na ukitaka kuamini Chagamba, sikaenda pale Mzamiru Yassin mtu mzima, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini angalia Chagamba kitu anachokitoa Mzamiru Yassin, unaweza ukasema kweli anambeba?
Uwanjani. Hapana.
Hapana, basi hiyo ndio Etienne.
Lakini Miraji ndio nafasi ya Barua anaenda kucheza Chobwedo, ndio?
Nani?
Nafasi ya Edwin Balua aliondoka, si ndo anaingia Chobwedo?
Kwani Chagamba Edwin Balua kaondoka lini? Si muda sana.
Yani pale kwenye jina lile likitolewa kwenye usajili.
Yaani mbona maswali yako unaweza kusema kama vile Edwin Balua kaondoka jana.
Kwenye usajili sasa ndo anaingia Chobwedo. Ila Miraji.
Chagamba, Chagamba. Au thank you Chagamba umepewa kitambo, na sisi msimu huu tumecheza ligi bila Edwin Balua na wachezaji ambao tumeenda kucheza ligi Chagamba. Wewe mwenyewe umewaona Edwin Balua ulimuona.
Yani nasema kwenye
Hiyo thank you Edwin Balua kwa sababu Chagamba ni kitambo. Hao ni wachezaji ambao wa kitambo.
Anasema ni kwenye jina la usajili pale ndo inabidi achomekwe.
Nitajie mchezaji wa sasa hivi ambaye anaitoka ndo anaingia Chobwedo, sio Edwin Balua ambaye tushamsahau kitambo. Wewe babu vipi?
Kwa ngoja Chobwedo anamtoa Anicet au anamtoa Libasse?
Wewe unazungumzia hatari wewe. Aniseti kuna mwanamume analetwa anaitwa Matsilala. Wewe Chagamba unaongea vipi wewe?
Kwa hiyo Chobwedo anacheza wapi? Mimi nataka nijue.
Kuna mwanamume anaitwa Matsilala. Yaani wewe umemwona yule Aniseti? Ile ni kopi. Aniseti yule anashika viatu anampelekea Matsilala uwanjani.
Ai, chuma kimetua au bado?
Huyo mwanamume. Chagamba, huyo mwanamume umemwona Miquissone?
Ndio.
Miquissone kopi.
Ai.
Luis Jose Miquissone yule wa Simba.
Wewe Miraji, yani unamaanisha kwamba Miquissone huyu tunamjua sisi yani
Kopi kwa huyo mwanamume anaitwa Matsilala.
mnamtoa wapi?
Oya! Muulize Steve Barker, kakasirika Steve Barker. Steve Barker kakasirika. Kaambia Simba, mmeziona hizi ofa? Nimekataa, lakini nataka wanamume niwapeleke nusu fainali.
Sawa, lakini sasa najiuliza mchezaji
Mwanamume wa kwanza ndo anashuka Matilala. Huyo Matilala kapeleka taarifa kwa Libasa na Aniseti.
sawa.
Katika nyinyi wawili jichagueni nani akae benchi.
Ai, sasa Miraji, mimi nakuuliza.
Alafu unaniuliza Chobwedo anacheza wapi?
Mchezaji wa mwenyekiti anacheza wapi?
Chobwedo subiri CRDB au CECAFA utamwona Chobwedo. Wewe una haraka. Kwanza unaizungumzia Simba Champions League au ya ligi au ya Muungano. Wewe kwanza tunaizungumzia Simba gani?
Simba timu Simba Sports.
Unajua Simba zipo nne?
4.
Hey! Simba zipo nne.
So hii moja Miraji, sio hii peke yake.
Hapana, Simba sio moja.
Ipi na ipi?
Simba zipo nne. Kuna Simba Champions League, kuna Simba NBC, kuna Simba CRDB, alafu kuna Simba ya Muungano.
Ya kwanza hiyo. Ya pili. Ya tatu. Utofauti wake?
Eh? Utofauti wake vipigo.
Utofauti vipigo.
Vipigo.
Kivipi yani?
Kuna goli 7 hapo, utachagua mwenyewe. Kuna 5, kuna 3, kuna 2, alafu kuna 1.
Hii moja wapi?
Eh? Moja si Muungano.
So Champions League.
Muungano dakika 120 na si ya penalti. Tunakuuliza halali sio halali? Unabaki unasonya tu. Kwa nini natoa dakika hizi? Sawa, halali sio halali? Kwa nini natoa dakika hizi?
Yaani wewe una mind dakika.
Sijui unaelewa.
Unauliza halali sio halali?
Sijui unaelewa.
Ndio.
Sasa ukimtaka Matlala jiandae chuma 7.
Ah, ndio.
Hiyo tumekasirika Champions League hiyo.
Hiyo ndo mmenuna.
Alafu sasa tunarudi kwenye uwanja wetu.
Wapi?
Wewe unajua uwanja huu sisi tuna story nao gani?
Gani?
Haya, hey. Mimi nakwambia Chagamba. Group stage, Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi. Kafu wamechagua uwanja wa Simba mechi zake 3 za nyumbani atacheza uwanja huu. Chagamba, mimi kuna kitu nakuja kukiongea.
Kiongee.
Kuna kitovu cha Simba pale uwanja huu pale.
Cha nani?
Eh?
Cha nani?
Si cha mnyama, mnyama kazaliwa kwenye uwanja wa Uhuru.
Wa Uhuru.
Sasa kwani shamba la bibi mnyama si ndio wewe kaika jina la shamba la bibi?
Ah.
Wa Chagamba upo wapi wewe?
Hapa station hapo.
Ah, wewe kweli jana Ismailia pale Chagamba mvua ilinyesha, mnyama atakiwa apate goli 3 ndani ya dakika, yani ndani ya Chagamba unazungumzia dakika 15 mnyama kashapata goli 2. Ismailia kashusha mvua pale. Wewe unafanya masiala nini wewe?
Aya. So
Watu kila keka masponcha kaenda kukamua akirudi maji yamejaa. Kuna mtu mmoja hapo anaitwa Emmanuel Batigo, Chagamba bado janja wewe.
Batigoa wapi?
Mwanao nipo juu hiyo. Na babu ananiambia unaona Simba yako, mimi napiga makofi tu. Tayari hiyo baba.
Wewe maana Batigoa alifanya.
Kwa hiyo Chagamba tukirudi uwanja huru kama group stage, so hatua za awali.
Ndio.
Group stage tukichezea mechi zetu 3 uwanja huru. Yaani Simba kwenda robo finali kama vile mimi ninavyoagiza kawa ya Mugabo.
We, Amiraji, jana mjomba wako alipiga simu live.
Nani?
Ya mjomba.
Nani? Nani sasa mjomba wako nani? Ha?
Walipiga simu live akawatukana.
Ah, kocha la boli. Kocha la boli limenyoka, afu lile limemtoka bahati mbaya bwana. Usimhukumu sana bwana. Ah, lile limemtoka bahati mbaya kwa sababu gani?
Mimi.
Unajua Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba.
Ndio.
Chagamba wala tusio wanafiki. Umeona wachambuzi? Ni kweli Chagamba kuna baadhi ya vitu wanaongea vya ukweli na kuna baadhi ya vitu wanaongea manyangunyangu, lakini Chagamba wachambuzi wanakera sana.
Ndio. Ah, ndio.
Yaani wanakera. Mimi kitu ambacho wanachoniuzi, wanapenda kuiongea taarifa ya uongo kwa ukubwa, afu akiwa anajua kabisa ni taarifa ya uongo.
Ah, ya uongo unapewa nguvu yani.
Alafu anaijua kabisa hii taarifa ya uongo. Sijui unanielewa? Unakuja kuangalia katika masuala ya makocha kuondoka, sajili za wachezaji, sijui unanielewa, na baadhi ya kuwatetea matajiri katika mambo yao ambao wanayaahidi.
Ah, okay, yani
Mtu anaona kabisa ili bonye. Sijui unanielewa, ili bonye.
ndio bonye.
Mimi katika usajili ambao nausubiri wa Gilimugisha, kwa sababu nasikia Tripoli asilimia 99.9 washamalizana naye.
Ndio.
Sasa nasubiri kwa sababu gani? Nina makaburi mengi ya kuwafufua kuhusu hawa wachambuzi. Huwezi kwenda kuhakikisha kitu Chagamba wakati unajua kabisa soka letu nalijua. Mchezaji unaona kabisa na thamani ya bilioni 8. Simba na Yanga tuna uwezo wa kulipa iko kitu. Gilimugisha kuja Simba kuja Yanga Chagamba, itokee tu kadari ya Mungu, na hiyo kadari ya Mungu yenyewe ambayo haina juhudi.
Yaani wewe umekaa tu imekuja.
Chagamba, mimi nakwambia ukweli Chagamba, kuna kipindi tunazisifu timu zetu kwenye sajili, lakini Chagamba kwa sababu ni chetu. Lakini Chagamba hawa wachezaji ambao tunawasajili na malengo tunajiwekea, Chagamba ni mbingu na ardhi.
Ah, ndio. Yaani mchezaji unayemleta.
Chagamba haiwezekani Chagamba unataka Champions League unaseka kama Selemani Mwalimu.
Asante.
Umeona? Haiwezekani Chagamba unataka Champions League unashindwa kumsajili Faisali hapa hapa ndani unashindwa kumsajili.
Alafu unasema unaenda kuchukua nani?
Alafu unataka Champions League.
Ila kweli hizi Samjo hizi.
Sijui unanielewa Chagamba?
Hizi kweli nimeamini Samjo.
Yaani mimi nakwambia ukweli Chagamba, yani tunashindwa, yani hapa hapa ndani tunashindwa kumsajili Faisali, alafu namkuta mtu anakwambia mwaka huu wewe finali kwa kosi lile.
Hapa hapa bana kushinda. Unaambia enda kuchukua kule. Hey.
Sawa, tunamsifu Matlala, umemuona wapi mara moja?
Ndo pale unajua
Kutetea chako. Yaani inabidi tu ubebe si chako.
Kwa sababu kuna kipindi Chagamba inabidi tu Matsilala tumfananishe na Robinho.
Ndio.
Yaani maisha tu yaende, moyo ufurahi tu. Basi tu kuna kipindi fulani tu akili iwe kama pagali tu, ujiongopee mwenyewe, pili unajiambia ukweli mwenyewe basi tu.
Ili mradi maisha yaende.
Yaani unajiongopea na pili mwenyewe hapo hapo Chagamba unajikosoa. Sijui unajielewa?
Ndio.
Yaani unajiongopea afu unasema hii uongo wewe mwenyewe.
Yaani wewe mwenyewe kabla hujajificha unasema uongo.
Kwa sababu mambo yaende tu, lakini kiukweli Chagamba sio kweli.
Ndio.
Sasa wachambuzi Chagamba kuna vitu wanatuingiza chaka. Yaani mtu anaenda kumzungumzia Gilimugisha Chagamba, unaweza ukasema Gilimugisha kama Chobwedo rafiki yangu.
Kama unaenda kuchukua tu dola milioni milioni.
Au Bakari Msimu tayari Gilimugisha Chagamba. Timu gani hapa inaweza kumlipa mshahara ule mwamba? Unajua Chagamba ukimsikia mchezaji wote kasajiliwa Chagamba hata bilioni 3 tu. Mshahara unajua analipwa si chini ya milioni 50.
B3 zikipita tu.
Chagamba Simba na Yanga toka zianzishwe na mpaka sasa hivi zinapoelekea hawajawahi kumlipa mchezaji yoyote mshahara milioni 50, hamna. Alafu ndo aje kumpa Feisal wa kigeni hao ambao sisi tunawaborokea, hajawahi mchezaji yoyote kuchukua milioni 50. Labda pale Azam kwa mbali tunaweza tukawaelewa, lakini sio Simba na Yanga. Sasa kama kwa Feisal tu Chagamba mbio, unajua Feisal tena imekuwa kama Yanga na Chama.
Ndio, hata iko.
Unakumbuka Chama miaka 6 ipo Simba, kila siku wanamsajili Yanga mpaka kaja kumsajili tena kipindi ipo free.
Kwamba
Hivyo Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja.
Sawa.
Feisal sisi tumeanza kumtaka toka ipo Yanga.
Ndio.
Ikashindikana, kaenda Azam.
Ndio.
Tunazungumzia msimu akicheza tena Azam, ujue anaenda kucheza msimu wa 4 ujue.
Ndio.
Usijisaulishe.
Bado mnamsajili nyewe kwa maneno.
Sasa msimu wa 4 Chagamba tuende tukamchukue Feisal free, msimu wa 5 Chagamba kweli sisi tuna akili kichwani? Yaani sisi tumsubiri tena Feisal atamalize mkataba tumchukue mwakani.
Kwa hiyo malengo, yani hapo namaanisha nini?
Feisal itakiwa msimu ule wa kwanza aliochezea Azam tumemuona, msimu wa pili unyamani. Hamna msimu huu hapa. Na huu hapa yenyewe wala sio na longolongo afu tumfikirie sana.
Kwa hiyo ile kauli mnaosemaga kwamba nyewe mnaweza mkasajili mchezaji yote Afrika, uongo ile.
Wewe unaongea nini wewe? Wewe unajua au Tripoli hao? Au Tripoli wameweka bilioni 13 kwa Fiston Kalala Mayele. B 13.
Watu wamekasirika.
Alafu hapo wanamume wanaambia Fiston Mayele tumeandika vibaya, hujaipenda au?
Au tubadilishe.
Au tubadilishe.
Sema wewe sasa. Kwa Miraji ngoja.
Fiston mwenyewe amini kweli mimi bilioni 13.
13 Hao ndio walokasirika sasa.
Wakati kule nilikuwa nakula miogo ambayo yenye kwekechu.
Kechu.
Yaani unaambiwa hii imewiva kumbe haijawiva. Kwa ndani unasikia kama kuna kidada hivi.
Kwa
Kaza wewe.
mtoto wa kiume.
Pishi kubwa hilo.
Kwa Miraji ngoja.
Miogo na dagaa mchele.
Na nakwambia Miraji, kama kuna timu yote hapa Tanzania itakutana na Tripoli hatua za awali.
Mimi siombi nikutane nayo.
Kwa heri.
Chagamba, wale jua Tripoli pointi zao ndogo.
Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Mimi naomba wale wakutane na Yanga wale. Ombi langu.
Usikutane na wewe.
Mimi Tripoli naomba wakutane na Yanga.
Wale wanakunyonga asubuhi.
Kwanza jezi zao zinafanana. Kwa hiyo wale ndugu. Mimi naomba wakutane na Yanga. Chini wana mwanamume anaitwa Kamara pale kutoka
Berkane.
Berkane, yule mwanamume alitusumbua sisi kwenye fainali mbili zile.
Ndio. Akavunja ile mido ile.
Akavunja mido yote akina Yusufu Kagoma yule mwanamume. Alafu mbele wana Fiston Mayele winga moja na wana Gilimugisha. Alafu hapa kati wana mwamba yule mchezaji bora wa Piramidi yule.
Wewe.
Yule mwamba yule mwingine yule Keita yule. Yupo pale yule mwanamume.
Alafu ndo upeleke timu yako.
Wewe. Alafu angalia hizi sajili nne.
Upeleke timu yako.
Hizi sajili nne Chagamba peke yao ashatumia kama bilioni 30.
Unanunua timu hapo.
Hiyo bilioni 30 acha mishahara. Wakati sisi tunamsifia tajiri anatoa hela kila msimu, tajiri anaweka bilioni 6.
Bilioni 6. Bilioni au bilioni ngapi?
Tajiri naye si ndo hapo hapo tunasema anatuongopea. Tajiri yeye anatuambia bwana mtakula baga. Yeye mwenyewe ana hamu ya baga. Lakini sasa hela kununua baga anayo lakini hatoi.
Hela kununua baga na ila kutoa tule baga sasa.
Hapa anakwambia sisi tuna hamu ya baga. Yeye anaifanya hana hamu ya baga.
Ndio.
Kumbe naye ana rosto ya baga.
Ndio.
Mzigo anao, hapo hatoi.
Ndio.
Juzi hapa tajiri katoka kutuambia, jamani ndoto yangu ipo pale pale.
Ubingwa wa Afrika.
Ubingwa wa Afrika. Sasa mimi najiuliza kitu kimoja. Sawa tajiri, sisi tunakuheshimu.
Ndio.
Tunajua tajiri kuna vitu vingi sana umebadilisha kwenye soka letu.
Sawa.
Hilo mimi sipingi. Mohamed Dewji kabadilisha vitu vingi sana kwenye soka letu.
Ndio.
Ukiangalia uwekezaji, thamani ya mashindano, Mohamed Dewji kaja kubadilisha sana.
Ndio.
Lakini mimi Chagamba anachoniacha hoi, toka Mohamed Dewji aanze kubadilisha huo mfumo awe na ndoto ya kufanya vizuri mashindano ya kimataifa. Chagamba unajua tunakwenda huu mwaka wa 9 au wa 10.
Bado mnatafuta.
Kwa sababu heka ile misimu minne si tumefanya vizuri. Anasimama na kauli yake.
Ndio.
Heka misimu minne Yanga anafanya vizuri. Alafu heka msimu huu wa tano Yanga anafanya vizuri. Misimu ngapi? 9.
9.
Chagamba katika misimu 9 Feisal tunamshindwa.
Haujajua njia ya kutokea.
Ehe, alafu kila kwenye usajili anaweka bilioni 4. Watu wanaweza kabeza kwa mara moja bilioni 4 unayo.
Unayo?
Sawa, tunakubali bilioni 4 ni nyingi, lakini Chagamba kwa kauli anaongea mwekezaji, je, tunahitaji kufanya vizuri kwa juhudi, Mwenyezi Mungu atutushie kadari, au tunahitaji kufanya vizuri kadari bila juhudi?
Una. Kadari bila juhudi.
Sasa hiyo haiwezekani. Ndio maana nikasemaje, yeye atuambia sisi, mbona atatupa baga na yeye ana hamu ya baga.
Ah, kumbe.
Hela ya baga anayo, mbona hatoi?
Mimi nacho
Katumbi alivyoambia Mazembe, si ndio? Mimi nataka niifanye Kongo, si ndio? Ndio kitovu cha makombe makubwa ya Afrika.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Katumbi alikuwa anashindana na Arsenal, sio hawa piramidi ya Ahli.
Yaani sio hapa nyumbani hapa.
Hawa Ahli Waarabu hawa walikuwa na asili ya ubaguzi tu, kuto kutaka kwenda kucheza Kongo. Kwa sababu alishaingia mara kibao pale. Abutrika, umemwona yule Abutrika yule? Mchezaji bora pale wa ligi ya Misri takriban misimu mitatu minne.
Ndio.
Umeona anacheza National Ahli. Yule Abutrika kila kitu alipewa asaini yeye. Kwa kiasi anachokitaka yeye, aende kuchezea Mazembe.
Sema kwa sababu Mwarabu.
Sema kutokana na Waarabu visima vya mafuta vingi akaleta jeuri, akamwambia mimi mwenyewe Mazembe naweza kuinunua kupitia kisima hiki kimoja tu cha babangu.
Ai. Kimoja. Basi.
Akamwambia mjingae wewe, acha vyangu hivyo. Iko cha baba tu cha ulisi, acha vyangu. Sijui unanielewa?
Ila mimi
Lakini yule mwamba alikuwa anataka kushindana na Arsenal, si ndio? Mimi naye tujiulize Chagamba. Katumbi kipindi ambacho anawekeza Mazembe. Yaani vitendo silivyokuwa vinaendana na maneno yake.
ndio.
Sasa Mohamed Dewji anavyotuambia wanangu, mimi nataka Simba, si ndio?
Chukua ubingwa.
Ichukue bingwa Afrika. Mimi naye tuulizane, lini sisi tutachukua ubingwa Afrika?
Process kwanza.
Kwa Matilala.
Michakato, michakato. Michakato kwanza.
Kwa Kasali.
Michakato.
Michakato ipi Chagamba?
Hatua kwa hatua.
Ndio maana nikakwambiaje, kuna kipindi inabidi ujiongopee na kuna kipindi moyo wako unatakiwa useme ah, huu uongo, ujifurahishe. Kwa sababu Chagamba, yani Chagamba ukubali usikubali, lakini Chagamba kuna kipindi tunatakiwa uwe pagali tu.
Zitoke.
Yaani zitoke tu, kama unamsifia Matilala kama Robinho au zaidi ya Miquissone, wewe fanya tu.
Zisiwemo. Sawa, lakini Miraji
Kwa sababu wanatuongopea zaidi ya kutuongopea.
mimi
Funja kibubu. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, mimi niombee dua niwe na miela kama Mohamed Dewji, alafu niwe na mapenzi hivi hivi kwa Simba yangu.
au ushachelewa. Ushachelewa. Ushachelewa.
Wewe kwa kadari ya Mungu hata sijachelewa wewe.
Kumbe wasubiri kadari.
Juhudi sinafanya.
Ah, juhudi unafanya. Ah, sawa.
Kwani mimi nipo kitandani hapa?
Hapana. Hapana.
Hapa nipo kitandani.
Hapana.
Wewe unajua mimi nimekusubiri saa ngapi hapa?
Kadari lakini.
Hii juhudi ujue.
Ndio.
Sijui unaelewa? Hii juhudi, mipango mingi ujue inatoka Marekani, Asia kwa ajili yako wewe ujue.
Kadari ndio. Naelewa.
Hiyo juhudi ujue.
Sawa, naelewa.
Ah, nimeenda kupiga miela yangu Amerika huko.
Ndio mshinde Modej.
Nimekamata dude kama la ule wapi la mtu wa Arusha, unafikiri ukiliuza Ulaya utapata kiasi kile?
Una
Haya, mara moja ana trilioni 1.
B bilionea.
Trilioni 1.
Bilionea.
Mimi nakuja pale kama mwekezaji wa jezi wa Simba pale.
Jeruti huyo.
Natoa Jairuti na kami mara moja mwekezaji wa jezi. Alafu naambia Simba kila mwaka mimi nasaini, yani nasainisha vyuma vitano. Alafu niacheni mwenyewe kutoka hapa Afrika. Mimi nakwenda pale Gilimugisha trip naweka hapa, Fiston Mayele naweka hapa. Umeona yule bwana mdogo sijeuri yule. Sijeuri yule.
Nani?
Yule wa National Ahli yule. Imam Ashuru.
Imam Ashur.
Nachukua Imam Ashuru naweka pale.
Simba hiyo.
Naweka Kanelo huku kutoka Express ya Tunisia, kutoka Farabat naweka Express ya Tunisia Keita huku.
Ah, hiyo hatari hiyo.
Sio unanielewa? Naenda Mamelodi Sundowns nachukua William, nachukua Mokoena. Afu weka hapo. Afu naenda kuchukua kocha Makombe, Kodozo naweka pale Steve Barker, wewe utakuwa meneja.
Na ndio maana, na ndio maana, na ndio maana, na ndio maana,
Ushanielewa? Alafu mwanamume anatulia hivi hapo naangalia Simba langu.
na ndio maana upati hiyo hela.
Sijui unanielewa? Alafu yule babu Agana yule namshusha.
Unamlipa kuliko kocha.
Babu Agana namshusha yule.
Unamlipa kuliko kocha.
Babu Agana namshusha akapiga usembe juu. Ana Afrika usembe ulivyokuwa uhuru.
Unakubali?
Afungiwi yule. Vyombo vyote pale Benjamin Mkapa nampelekea na ulinzi namwekea.
Na TV
Naambia babu hata ukitaka kupiga moto piga moto.
unaruhusiwa.
Hata ukitaka kupiga moto piga moto, safi tu, haipingwi. Kwa sababu kuna ingine ile lipulipu ile. Naambia piga hapo. Piga baba. Si unanielewa? Alafu mimi natulia hivi.
Nakupata.
Alafu niulize Champions League hakuna. Ndani ya miaka miwili wale Tripoli umewaona Chagamba.
Ndio.
Mimi nakwambia Chagamba msimu huu Tripoli hatoki kwenye hatua za awali.
Ana mfumo wa mtu.
Meza maneno yangu, yule group stage tupo naye na mimi hatua za awali nataka ikwe na Yanga.
Wewe mbona unaombea sana Yanga?
Tupime, tupime, tupime.
Vipimo.
Jezi zimefanana wale.
Miraji, Miraji.
Jezi ipi kali pale?
Miraji.
Mimi sitaki.
Sawa. Sawa. Utaki.
Mimi sitaki. Ah, nishai kukutana nao.
Haujawa tayari.
Sasa hivi muziki tu test Yanga. Mimi nishakutana nao.
Watestie Yanga wale.
Mimi nishakutana nayo sasa hivi tuwape Yanga. Nao bwana jirani mimi nimeruka naye na wewe ruka naye.
Miraji, ngoja kwanza, mimi kuna story imeniuma ujue.
Ipi?
Ile story ya mwanao Doku ndugu yangu alitoroka kambini akaenda.
Sina maana kwambia watoto wa shamba wale. Hatua mwisho mzigo sio wake.
Da mwanangu inauma ile.
Mwamba katoroka kambini Ubelgiji, si ndio?
Akaenda kushuhudia mkewe anajifungua.
Haya, haiwezekani mimi mke wangu ajifungue, mtoto wangu wa kwanza mimi nisiwepo.
Nisimuone.
Katoroka na kakubali kupigwa faini yoyote kupitia benchi la ufundi chama cha soka, na kauli ya rais akaipinga Ubelgiji, kwa sababu ndio wachezaji ambao sasa hivi wamebaki Ubelgiji kuibeba Ubelgiji.
Na chama cha soka. Akaenda
Mwamba akatoroka. Kutoroka kweli, na ule kocha Ubelgiji kamvumilia sana bwa mdogo.
sana.
Bwa mdogo karudi kamaliza mambo yake. Sasa kuja kushangaa masista vivi message haviishi. Mbona sisi tumeenda kumcheki mtoto, mbona alambi ulimi?
Kama atuma
Alambi ulimi. Sisi wote tulilamba ulimi. Wa kwetu kweli kama sio wetu huyu. Ulaya unajua DNA kwao sio issue.
faster.
Dakika sifuri tu, chukua nywele ya huku, chukua nywele ya huku kuweka hai.
Weka pale. Ai.
Hii nywele nyeupe nyeusi. Imekuwaje hapa?
Tunafanyaje sasa?
Mbona sisi wote wawili weusi? Hii nyeupe kaipata wapi? Anauliza mama mtu, subiri nitoke hospitali nitakwambia. Ukimsikia mwanamke anakwambia hivyo tu, ai ai ai.
Jiongeze.
Subiri mume wangu tutaongea nyumbani. Hiyo Chagamba.
Ila usimwambie mtu.
Kwa sababu mwanamke neno la kwanza ndio la ukweli.
Linaofuata sasa.
Ukisikia subiri tutaongea nyumbani, hiyo asilimia kubwa Chagamba hiyo kachoma upande.
Hiyo uhalisia. Anajipanga sasa.
Kweli kimetokea nini? Hatua mwisho kweli mwenyewe anaweza kusikizia majibu ya DNA, daktari anafanya harakati, yupo pale, mzigo sio wake.
Mwana sio wetu. No.
Doku kapagawa, anashinda baa tu sasa hivi. Mitungi tu. Anatoa hii anaweka hii. Anatoa hii anatoa hii. Bora mimi mpira niache nijinyonge.
Ila
Aeleweke na atakuja kujinyonga dogo. Sababu ndo mtoto wake wa kwanza na alifanya maandalizi makubwa sana.
wakae naye karibu.
Wewe unaambia mwanangu alipanga hiyo siku 40 yule mtoto akitoka. Mastaa wote wakubwa waliwalika Ubelgiji.
Sawa, wote washajua kama mzigo sio wake.
Dunia sasa mpaka mara moja taarifa anayo sasa Edwin Hazard ajui. Wewe Chagamba vipi wewe?
Miraji ni soka leo, Posta Derby leo.
Wewe Chagamba leo kuna bonge la dabi hapo.
Takopo pale DIT pale.
Hapo DIT. Hatari, King Faida mwanangu yupo.
IFM huku, CB hapa.
Stephane Aziz Ki katika wale wageni wakubwa wa kwenda kuicheki dabi, Stephane Aziz Ki yupo.
Mkazuzu atakuwepo pale.
Mkazuzu yupo. Digala kwa sababu ipo World Cup, lakini mwaliko wake alitumiwa vile vile.
Lakini kama huko huko aliko.
Sasa mwaliko wa Digala ndio umerudi kwangu mimi. Rafiki wa Digala naye anakuwa nani? Kwa hiyo na mimi leo naenda kama Digala.
Digala.
Na mimi leo nipo.
Aya. Ndio.
Wewe unaona wewe uniletea majungu.
Nimeiona.
Hiyo navaa wale special.
Sawa.
Wale special. Kwa hiyo mimi Chagamba katika zile siti za wageni wakubwa mimi sitokuwepo.
Sawa. VVIP.
Kwa sababu mimi anapopatikana King Faida ndo mara moja anapatikana hapo.
King Faida yupo. Wewe ndio unakotembea naye.
Watu sasa wanakuambia kila shetani na mbuyu wake.
Mbuyu wako wewe King Faida.
Mimi mbuyu wangu King Faida. Chagamba leo bonge la game. Yaani Chagamba unajua mechi ya leo unajua burudani yake ni nini?
Wapi?
Yaani hata kwenye level ya masomo wanaendana.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu uchawi barabara tu.
Wanatenganishwa na barabara tu.
Ukivuka huku upo huku, ukivuka huku upo huku.
Dabi hiyo.
Hatari Chagamba. Na wenyewe wamekwambia. Yaani sisi leo tunataka tushindane nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo nje ya uwanja pale Chagamba kwanza, pale leo Chagamba, pale Chagamba kwanza lugha gongana leo zipo kibao pale.
Wameanza jana hii. Kibao.
Alafu pili unaenda kufungua mafaili, mtihani huu ulifaulu vipi?
Maana ngoja ngoja. Jana bwana si Kampala, sasa akafungwa dakika za
Bwana Chagamba jana yule msemaji wa chuo cha maji.
cha maji.
Pale msemaji amepata. Kwanza umemwona yule sekake alivyomuingiza alivyokuwa na uhakika.
Goli la dakika za mwisho. Ndio. Alikuwa anakaa naye muda bado yule mwenye goli lake yule.
Alikuwa anamwambia Dula, umemwona yule?
Mwenye goli lake yule.
Yule ndo mwenye goli lake yule.
Afa kaingia kweli.
Bwana kaingia kaenda kufunga kwa dakika za jioni, hizi dakika za roho mbaya. Mpira unakuja kati unaisha.
Ai ai ai.
Alafu watu wapo kwao. Alafu kija kuangalia michezo mitatu nyuma. Sijui na Kampala alikuwa na matokeo mazuri.
Walikuwa wanapigwa wao tu. Kampiga mara mbili.
Ndio maana jana yule mwamba yule msemaji wao, kama ulimsikiliza kauli yake ya mwanzo, anakwambia hawa wakitukosa kipindi cha kwanza, cha pili sisi tunawafunga.
Cha pili wakazi wanayo.
Maana yake vile vile alikuwa anakubali ubora wa Kampala. Chagamba kuna vipaji vikubwa sana. Kuna vipaji vikubwa sana ile level. Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo kikubwa mashindano bwana Chagamba yapewe nguvu, afu vile vile watu wa mpira inabidi tuyafuatilie kwa sababu nje kuna wasemaji wazuri, kuna watangazaji wazuri, makocha wazuri, mameneja, umeona, afu vile vile kuna wachezaji wazuri.
Yapewe nguvu tu. Wafuatilie. Makocha wazuri, mameneja wazuri.
Ushanielewa Chagamba? Ndio maana unakuta mimi kila mchezo lazima niwepo kwa sababu ni mtu wa soka, na mimi malengo yangu makubwa nije kuwa kocha mkubwa. Nikikosa kwa kocha mkubwa nahitaji kuwa meneja mkubwa sana.
Meneja. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Leo ni Posta Derby, IFM atakuwa anacheza na CBE kwenye Unisoka League pale DIT. Kiingilio ni macho na miguu yako.
Ni bure, ufike tu pale mapema kabisa.
Saa 10 Saa 10 ya jioni.
Wanatakiwa waheshimiane CBE na IFM jana.
Nawaambie marefa pale wanavali.
Wale wanavali.
Wewe umeona lini kuna longolongo za marefa?
Ndio.
Kumbe inawezekana.
Wanaweza.
Wale wale kumbe wanatuchezesha ligi.
Ndio.
Sasa mbona huko wametulia? Sasa si ndio vali ile?
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatia. Usisahau ya kwamba sisi leo tutakuwepo pale DIT pale tukashuhudie kati ya CBE na IFM nani atamheshimu mwenzake. Jana Kampala amejisifia elimu, amechezea chuma moja.